Hapa kuangalia mechi zao, tunatulia tu, lakini wenzetu walikuwa wanarusha mawe, wanarusha machupa uwanjani. Sasa ushabiki gani? Kama Yanga sisi hapa, najua tu viongozi na imani nao watayafanyia kazi makosa tuliyofanya leo. Kama ugenini huku tutapindua meza, hata goli moja hatuwezi kukosa. Nina imani na Yanga tena.
Bado una imani kabisa?
Ninayo sana, ninayo sana. Na kwanza siwezi kuumia kama wenzangu walivyoumia, wengine wamelia sijui na nini. Mimi nimefurahi maana sijaruhusu goli, sijafungwa, sijapoteza mechi, nimetoka na pointi moja. Mungu kingine akupe nini?
Waarabu wale kwao wana Waarabu.
Waarabu wa michongo hao. Hao tunawaita wanini, wanaitwa Waarabu nini wale?
Waarabu poli.
Waarabu poli wale.
Waarabu?
Hawatutishii. Kwanza kama mechi ilivyoisha pale, walikuwa wanamfanya kama Mayele.
Waarabu poli wale hawatutishi.
Wanamjua anaenda kwao kule kutetema. Kwa hiyo tuna imani na Yanga kule tutapindua meza, hata goli moja hatuwezi kukosa. Tuna imani nayo, ndio hivyo.
Moja moja itakuwa kwa tano, lakini yaani Waarabu 5 Yanga 1.
Tano kivipi sasa? Yani kule tunaenda kushinda, tutatoka na pointi 3. Kwenda tufunge goli moja bila, hata mbili bila.
Misri imekuwa sio sehemu salama kwa timu kutoka Tanzania, wanakulaga 5-5.
Wale si watani wale ndo wana rekodi hiyo. Sisi hatujawahi kuweka rekodi hiyo. Watani Simba ndo wanaendaga kule wanapigwa 5. Walicheza mechi 3 na goli 15 walizofunga. Sisi haijawahi kutokea hiyo historia. Kwa hiyo wale ndo sema, tukiongelea kimataifa Simba angalau mwaka huu wanatupa imani, wanajua tu kimataifa, bado sisi bado tuko chini tukiongelea mpira.
Tayari huku nenda huku.
Tukiongelea mpira Yanga kimataifa bado kidogo.
Wala poa.
Asante sana.
Kwanza pole sana.